Tumerudi, wakati wa mada kwanza umefika. Watanzania wataanza kutoa maoni na hoja zao zitafika kwenu. Tunaongelea nini bibi?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je.
Tamka tu, ndo mada yetu.
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je, bangi ipitishwe kutumika kama dawa?
Bo, watu wanagunaguna hapo.
Yep.
Bibi, kuna nchi ambazo zimehalalisha matumizi ya bangi kama dawa. Kwa neno la kisayansi inaitwa Cannabis sativa. Yani kwa sisi tuna mtaani tunaita bange, lakini jina lake la kisayansi la classification ni cannabis au sativa, au kwa kifupi cannabis. Na wanasema bwana, cannabis inaweza kutibu magonjwa 250.
Kupita mwarobaini.
Kama mwarobaini, yani ngoma sambamba inakimbizana. Kwenye cancer na treatment inaitwa chemotherapy. Na chemotherapy ni mionzi, unachoma mionzi ya kukausha ile cancer iliyoko kwenye. Sasa wanasema mara nyingi sana mionzi hii chemotherapy inaumiza sana, inasababisha watu wasile na kichefuchefu na wadhoofike. Kwa hiyo madaktari kwenye nchi kama kwenye mikoa kama California na nchi zingine wanaruhusu wagonjwa wanaofanyiwa huduma nani dawa tiba hii kutumia bangi kwa sababu inaumiza sana. Kwa hiyo wakipewa hiyo wanakuwa na relax kidogo.
Wakati wameshafanyiwa hiyo mionzi.
Kwa hiyo kuna tiba zaidi ya 250 ambazo ugonjwa mmea huu unaweza kuponya.
Unaweza ukairuhusu alafu vijana wakawa wanatumia kama wanavyoitumia sasa hivi, naona watazidi kuharibika zaidi. Je, serikali kwa mfano kama itaruhusu iwe inadhibiti?
Kama inasaidia magonjwa inabidi ipitishwe, watu watumie, isaidie watu.
Tushushe watu alafu mada ngumu hii iendelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz Route inaendelea, kipindi ambacho tunapa fursa tunaweza kuongea masuala laini ya katikati, magumu ya kisiasa, na hii mada tunayojadili sasa hivi, kama unawasha runinga yako kidogo ni ngumu, lakini nadhani tutafika mwisho kupata suluhisho. Tunaongelea swala linalosema, je, bangi ipitishwe kutumika kama dawa?
Sawa, ikiwezekana iruhusu.
Kama dawa itolewaje?
Kama dawa.
Ruhusa itolewaje? Process iweje unavyoshauri?
Ifanyiwe mchakato mzima ili ipitishwe.
Yaani kama wanavyosema wenzangu, kwa sababu hata kuna jamaa mmoja alikuwa anaumwa, tukamshauri kweli, akawa anavuta, alikuwa anaumwa ugonjwa wa ukimwi na tamu ya kula alikuwa hapati kama yetu, lakini baadaye tulivyomshauri akawa anapata marijuana, akawa anakula na ananyuka, anatembea, anaenda kufanya shughuli zake kama kawaida.
Alikuwa anatumiaje hiyo?
Matunda zake zinaweza kuchemsha ukanywa kama chai.
Kwa madaktari mkafanya kazi yenu.
Tiba mbadala.
Anaenda anatembea, anaenda kufanya shughuli zake kama kawaida, anarudi, huwezi kujua kama alikuwa anaumwa.
Ikiruhusiwa kama kutumika kama dawa, lakini itokee itolewe nani hospitali tu basi.
Wewe umewahi kuvuta bangi?
Hapana, sijawahi kuvuta bangi.
Sasa je, ukipata tatizo labda uko unataka kupata mtoto, uko kwenye uchungu, ukaambiwa na nesi upate hii itakusaidia kupunguza, utatumia?
Kama nesi kaniambia, kwa sababu ni mtaalamu, nitatumia.
Unajua usipopiga hii mambo uchakariki vizuri, au sio?
Kwani ile inafanya kuwa nini kichwani kwako?
Sasa ile ukipiga moja moja, ukipiga ya pili, unaenda
Sasa hiyo sisi hatuongelee hiyo kwa sababu ni kinyume cha sheria.
Sasa kinyume cha sheria.
Sisi tunaongelea kwa ajili kama tiba.
Sasa ikipitishwa kama dawa, ipitishwe.
Bangi kwa kweli isiruhusiwe.
Hata kama mtu itamsaidia. Kwa mfano fikiria mzee wako labda anaumwa miguu, inauma, anateseka usiku mzima halali. Na akaambiwa akipiga hiyo kidogo anaenda hospitali anapiga maumivu yatapoa. Hutataka apate?
Zipo dawa nyingi ambazo mtu anaweza akapewa pia yani maumivu yakaisha. Sio bangi kwa kweli.
Kwa nini ngumu kuamini kwamba hii ni dawa?
Kwa sababu tunajua hii ni kilevi. Umeelewa?
Si ndio hivyo mpaka ifanyiwe mchakato mzima iaminiwe kwamba ni dawa.
Mwarobaini umefanyiwa mchakato na nani wewe?
Haujafanyiwa.
Mbona unaamini ni dawa?
Sijaamini sasa mpaka serikali ifanyie kazi.
Mwarobaini huamini kwamba ni dawa?
Sijaupa 100 kwa 100.
Umeshatumia? Umeshawahi kutumia?
Kuna kipengele ambacho kinaitwa Zama Ndani ambacho tunajaribu kuingia ndani ya mada kupata mtazamo wa mtaalamu. Hebu tuzame ndani afu turudi na kuongea na Tanzania.
Watu wanafaa wawe na uelewa wa bangi ni nini, ule mmea. Ule mmea ni mmea kama mmea mwingine, kama vile mchicha, mnafu, sukuma wiki. Kwa hiyo na ni mmea ambao umetumika zaidi ya miaka 10,000 na jamii zote, kuanzia Wachina, Wahindi kama dawa, hata kule Misri na sisi wa Afrika hata kitamaduni tunaitumia kama dawa ya magonjwa mengi. Mtoto akiumwa sikio, unachukua yale majani yake unabinyua unaweka ndani. Unajua magonjwa mengi, yani inatibu zaidi magonjwa 25,000. Na hadi sasa hivi tunaongea kuna research ambazo zimefanyika duniani Kama kule kwa wenzetu walioendelea Uingereza, Marekani, ambapo imegunduliwa kuwa mmea wa bangi unatibu magonjwa kama saratani, unaona, na inatibu ukimwi pia. Kama na haya magonjwa mawili ndio magonjwa makubwa ambayo yanasumbua Afrika huku. Lakini ukiangalia unakuta kule Marekani wagonjwa wa saratani na ukimwi wameandamana zaidi ya miaka 30 hadi wakahalalishiwa watumie, maana imegunduliwa kuwa inatibu. Kwa hiyo ni mmea ambao una uwezo wengi, unatengeneza nguo, unaweza tengeneza chakula, mafuta ya kupikia, mafuta ya gari. Ni mmea ambao unatengeneza hadi nyumba, mbao, karatasi zote ambazo zinatumikia duniani tangu watu walipoanza kuandika chini. Mmea ule wa ganja ulikuwa unatumiwa kutengeneza ile karatasi. Unaona, na inatengeneza mbao pia ambayo haiwezi kaliwa na wadudu. Lakini kitu ambacho kinaua kama sigara au cocaine na pombe ambayo pia inadhuru mwili zinasambazwa waziwazi na zinauzwa na zinatangazwa. Mimi ni daktari wa macho, kitu ambacho nilisoma. Kwa hiyo nikiwa kule shuleni KCMC, unakuta kabisa ndani ya hospitali na system ya udaktari watu wanafundishwa kuhusu ule mmea unaitwa Cannabis sativa kama mmea ambao ni dawa. Kwa hiyo Marekani ilikuja ikaweka sheria kuipinga ile mmea ili wao wadhibiti soko. Ni mambo ya kibiashara. Kwa wao wenyewe wanazinunua kutoka kila nchi, wanatengeneza nazo vitu vyao. Utafiti ufanyike na serikali na baraza la ambalo linashughulikia afya lifanye utafiti. Maana wenzetu kule ni wanasayansi, madaktari na wagonjwa wamefanya utafiti wakagundua matumizi yake. Tusifuate tu sheria ambayo iliwekwa na Marekani miaka za 30 huko, hatujui iliwekwa kwa nini. Sisi wenyewe tunakandamizana huku chini na hizo sheria. Wakati ni mmea ambao tumepewa na Jah, mmea wa uzima na inatibu magonjwa yote ambayo tunayafahamu.
Shusha watu afu mada endelee. INI tumerudi kumwona Mr. Ras Magere akituambia kuhusu mmea bangi. Ni dokta huyu bibi, Dr. Ras Magere ambaye ni Rastaman na pia ni mtaalamu wa masuala ya haya mabangi na tumesikia akisema kuna faida zake za kiafya. Lakini unajua hivi vitu zingine ni kusikia ujue, ufahamu, usikie mtazamo wa watu tofauti, na yeye anasema inaweza kutibu magonjwa mengi. Mada yetu tunaangalia je, iruhusiwe kama Ras Magere au Dr. Magere ambaye amesoma KCMC, huyu ni dokta na anasema hata walipokuwa akisoma alifundishwa biological components au faida za mgonjwa jani hili la Cannabis sativa.
Mimi kwa macho yangu nimeona.
Umeshuhudia?
Nimeshuhudia.
Imeponya nini?
Mtu akaona ndani nakwambia atembei.
Na alikuwa anakula, labda alikuwa anavuta au anafanya mara ngapi kwa siku?
Anakunywa kama chai, mbegu zile zinachemshwa.
Mara ngapi kwa siku?
Kama chai tu, akifanya anapata.
Haina masaa hiyo.
Asubuhi, mchana na jioni. Kama chai anapata.
Na huyu bado tunamwongelea mgonjwa wa ukimwi, si ndio?
Kipindi hicho anatumia na zile dawa za hospitali au hizo tu alitumia hizo tu?
Dawa za hospitali kwa bado hajaanza kutumia. Kwa hiyo mmea unasaidia kweli. Kama Rasi anavyosema, mimi namuunga mkono.
Kunyanyua. Mmea wa uzima.
Mmea wa uzima.
Brother, suluhisho unasemaje?
Katika oni langu ipitishwe katika kwenye hospitali na katika pale bidi yani watembee wananchi wajaribu kuwasomesha.
Kama hakuna uwezekano wa kupatikana dawa nyingine mbadala wa bangi, basi itumike, lakini kama kuna uwezekano mwingine isitumike.
Watu tumekalili kwamba mtu ukivuta bangi sijui unakuwa mweu unakuwa nini, lakini hizi unachoongelea kwa namna kadhaa hizi ni tafiti.
Sorry, nimekuangusha.
Wamekaa wataalamu, tumemwona hapo Ras Magere ameelezea tena kiutaalamu zaidi. Kwa mimi yani mimi na hoja yangu kubwa ninarudi tu pale pale ni kwamba tu yani kama watafiti wameshaitafiti wamethibitisha na kuna watu wametibiwa 100%, mimi kwa perception yangu kwamba tu ikubaliwe itumike, lakini yani itumike kwamba isiuzwe kwenye pharmacy, na ni kwamba kama mtu umeambiwa kwamba wewe unatakiwa upate dozi hii, yani direct hiyo dozi usiende nayo nyumbani, labda huo unakuja tu, unakuja kama ni Muhimbili pale, daktari anakuambia bana, leo kama una leo sasa hivi saa 3 njoo labda next week Jumanne, kama ni dozi ya 7 days njoo Jumanne mida kama hii saa 3, basi unakuwa unaenda unaipatia pale pale dozi hospitali, then unaondoka. Kwa hivyo nadhani itasaidia.
Napata mashaka. Hizi dawa zilizokuwa hapo sasa hivi tu ziko kwenye haya maduka mnayosema, na watu hawafuati sheria na hawafuati taratibu. Sembuse hiyo ikitoka mkate mwanangu, watu watamung'unyua tu taratibu. Kutoka hapo
Sikapata dawa.
Ao umuone au akuoni, ukimshika usinguse falani.
Bangi hawezi mtu akafanya eti afanye kama hivyo. Hayo sasa madawa ya kulevya. Lakini bangi kama bangi, Mtu anaweza akavuta na usimjue.
Stimu yake inakuwaje? Nipe mwanangu.
Ya kawaida tu.
Stimu unajisikiaje labda macho nini?
Kama kawaida tu. Macho ya mtu tu, lakini
Kwa hiyo wale wanajifanya wanafanyaga fujo wanajifanyisha tu kusudi.
wanafanya makusudi kama mtu anavolewa. Kwani mtu analewa anakuwa na akili? Si anakuwa na akili, lakini anafanya makusudi.
Mmesikia Tanzania? Mmesikia wataalamu wanaolijua hilo, kumbe kusudi ile.
Mtu analewa anajua kabisa na akili, lakini utajifanya nililewa jana. Lakini ana akili. Lakini sio pombe ukilewa na unajua unalifanya unalijua.
Ila bangi ukivuta inakuwa safi shwari kabisa.
Kipindi hicho mimi nilikuwa navuta, kila sasa sivuti.
Ndio nasema tunazungumzia.
Of course tunaongea kwa nyuma.
Kwa zamani nilikuwa navuta kweli, naona kawaida tu.
Kwa sasa suluhisho ya hii kama tiba unaonaje?
Ipitishwe kwa sababu watu wakaumia, kwa sababu hii ipitishwe iwe kama dawa.
Watanzania wametoa hisia zao kwenye mada ambayo kidogo controversial na iko ngumu kidogo, kwamba je, bangi itumike kama tiba? Nchi zingine wanaruhusu kisheria ukipewa na prescription ya daktari, na wengine wanasema kama itapitishwa basi iwe controlled sana na serikali ya kisi inabana sana, na iwe sehemu tu ambazo ni hospitali ya serikali. Mimi
Hiyo imetamkwa bangi. Siku nyingine tutakuwa na mada kuhusu majani ya kunde. Je, ipitishwe kuwa dawa? Kwa sababu dawa ya chakula, tumbo linashiba, mboga.
Mapumziko mafupi, tukirudi mara pili nazo.